My beloved is the most beautiful among thousands and thousands. My beloved is the most beautiful among thousands and thousands. My beloved is, my beloved is the most beautiful among thousands and thousands. It's true. Yeshua, Yeshua.
Sing you are, you are. The covenant keeping God. Oh, Yahweh, Yahweh, the covenant keeping God. Sing you are, you are.
Believe to receive in the name of Jesus. Mazo Benibalato Koparadabai, Alandra Basata Rabazadaba, Yakarabasata Mantarabasata Mandrababasotorabalabalabush, Mandrababasotorabalabala, Mandrababasotorabalabala, Mandrababasatarabalabala, Likarababasotorobalabala, Mantarababasatarabalabala, Likorababasatarabalabala, Ratarababasotarabalabala, Mantarababasotorobalabala, Mandrababasatarabalabala, Mantarababasotorobalabala,
Usinipite Mwokozi, unisikie napozuru Usinipite Usinipite
Imba tena, usinipite.
Wazuri wengi ila Yesu usinipite. Imba Yesu, Yesu, naomba
Ili nikue kiroho, niishi maisha mapya ya kupendeza wewe.
ili nikue kiroho, niishi maisha mapya ya kupendeza wewe.
Asante Roho Mtakatifu, ninaamini kupokea yote ambayo umeyakusudia niyapokee siku ya leo katika jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu, ninaamini kupokea yote ambayo umeyakusudia jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Unaweza kukaa kwenye kiti chako. La balandele gasolada balatarada mandeka palarabus likaparalabashatakadaba. Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mwingine ambao ametupa wa kupokea. Amen. Ninaamini kuna kitu ambacho unakwenda kukipokea kwenye ibada hii kitakachobadilisha kabisa mambo mengi kwenye maisha yako. Amen. Kila wakati wa kulisikia neno la Mungu ni wakati wa kupokea nuru mpya, ni wakati wa kupokea uzima, ni wakati wa kujazwa nguvu zaidi. Haleluya.
Alafu umesema huko maiki waimbaji.
Jana tuliona kwa sehemu
Betri. Kwani betri sinazo singeleta pale.
kuhusiana na ufunuo wa Yesu. Haleluya. Kwa wale ambao tulikuwepo katika ibada, tuliona kwa sehemu kuhusiana na ufunuo wa Yesu Kristo.
Wewe umefanya.
Maandiko matakatifu yanaonyesha neno alichukua mwili kwenye kitabu kile cha Yohana tukisoma, amen, sura ya kwanza mstari wa 14.
Mbona huwa haisumbui?
Anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohana Mtakatifu Yohana Mtakatifu ameandika kitabu hiki, lakini maneno haya tunapoyasoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana, ananukuu maneno ambayo yalitamkwa na Yohana Mbatizaji. Amen. Mambo ambayo pia yalitamkwa na Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo ukianza kusoma kuanzia kule juu, hili andiko kwenye sura hii ya kwanza Yohana anaonyesha jinsi ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo ilikuwaje akaja na nini ambacho alikuja kufanya. Ndio maana anaanza kuelezea kwamba kuanzia kwenye mwanzo kwamba alikuwako neno, neno alikuwako kwa Mungu, na huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Anasema vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye kufanyika chochote. Ndani yake ndimo mlikuwa uzima, na uzima ulikuwa nuru ya watu. Anasema nao nuru inang'aa gizani, na wala giza halikuiweza. Amen. Lakini mstari wa 6 anasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji was the messenger of God, was sent on earth to testify about Jesus Christ. Alikuja kushuhudia kuhusu Kristo, kuweka msingi. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Amen. Alikuja aishuhudie ile nuru ili wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili ashuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Sasa huyo nuru halisi anayemtia nuru kila mtu akija katika ulimwengu ni nani? Kwa sababu maandiko yanaonyesha Yohana Mbatizaji hakuwa hiyo nuru. Amen. Huyo nuru ni nani? Anasema alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Kwa hiyo kwenye hii sura anaonyesha kwamba huyu nuru ulimwengu uliumbwa kwa yeye, pasipo yeye ulimwengu haukuumbwa. Anasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea, alikuja kwa walio wake hawakumpokea. Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili, bali wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Amen. Sasa mstari wa 14 anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Haleluya.
Kwa msingi huo, kwenye andiko hili, maana yake kila mmoja lazima ufahamu hapo mwanzo kulikuwako neno, huyo neno anayezungumziwa, ndani ya neno kuna uzima, ndani ya uzima kuna nuru. Hiyo nuru ni nani? Ni Kristo, ni Yesu Kristo. Anasema sisi ambao tumemwamini Kristo hatukuzaliwa kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Wote walioamini katika Kristo wamepewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Amen. Kwa hiyo Yesu Kristo ameletwa kwetu na amefunuliwa kwamba ndiye neno, lakini alifanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu kama mwana wa pekee wa Mungu. Kuna mambo ambayo nataka tuweze kuyaona yatakayoweza kujenga na kukusaidia. Kama mtoto wa Mungu umeitwa kwenye ulimwengu wa uhuru, hujaitwa kuwa mtumwa. Amen. Sema nimeitwa kwenye ulimwengu wa uhuru, sijaitwa kuwa mtumwa. Umeitwa kwenye ulimwengu wa uhuru. Hallelujah. The realm of liberty and freedom, not in the realm of slavery. Kila mmoja wetu lazima ujue you have been invited. Wokovu uliopokea, kwa wewe ambaye umeshapokea wokovu, Yesu Kristo amekuita kwenye ulimwengu wa uhuru. Ndio maana kwenye Yohana ile sura ya 8 mstari ule wa 31, 32, soma ile maandiko, Yesu Kristo anaonyesha wazi, anasema kwamba mtu akikaa kwenye neno langu amekuwa mwanafunzi wangu kweli kweli. Anasema nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka nini? Huru. You shall know the truth and the truth shall set you free. Hallelujah. Mtaifahamu kweli. Mniwekee hapa kwenye speaker ili rekodi. Mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka nini? Huru. Amen. Kwa hiyo Yesu Kristo kazi kubwa ambayo ameshakwisha kuifanya, anachotaka kuona kwenye maisha yetu ni uhuru. Amen. Nisikize kwa makini. Anachotaka kuona kwenye maisha yetu ni nini? Paza sauti yako, ni nini? Ni nini? Uhuru. Yesu anataka kuona kwenye maisha yetu sisi ni uhuru. Wito tulioitiwa ni wito wa uhuru. It's the calling of liberty. Uhuru kutoka wapi? Kwa sababu ukisoma kwenye mstari wa 30, ukisoma kwenye mstari wa 30, haleluya. Anasema mtaifahamu kweli nayo kweli itaweka huru. Anasema naye alipokuwa akisema hayo wengi walimwamini. 31, wengi walimwamini. Aha. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka nini? Itawaweka huru. Mstari wa 33. Haleluya. Soma 33. Anasema wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Kwa hiyo hawa ni Wayahudi, ni watu ambao wameshika dini na wameshika Torati ya Musa na wanaamini kwamba ni wazao wa Ibrahimu. Kwa hiyo wanasema sisi hatujawahi kuwa watumwa, tuko huru. Haleluya. Unasemaje kwamba utatuweka huru na tayari tuko huru? Lakini Yesu akawajibu akawaambia, Yesu akawajibu akawaambia, 34. Yesu akawajibu akawaambia, haleluya. Ukiwa na Biblia yako unanisomea mstari wa 34. Yesu akawajibu akawaambia,
Amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni
Yesu anasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa ni kweli unakiri kwamba we ni kutoka kwenye uzao wa Ibrahim, hujawahi kuwa mtumwa wa mtu yoyote. Lakini Yesu anawaambia kwa sababu mpo katika maisha ya dhambi, ninyi ni watumwa wa nini? Wa dhambi. Haleluya. Kwa hiyo sasa angalia hapo. Tunaposema kwamba Yesu Kristo ametuita katika uhuru, manake kila anayeokoka lazima aishi katika uhuru na atembee katika uhuru. Kwa sababu nataka tujifunze kuhusiana na ufunuo wa Yesu Kristo kwa undani kwenye kipengele kimojawapo siku ya leo uweze kuona. Yesu Kristo ametuita kwenye uhuru. Uhuru upi ambao tunaupata kwa Kristo? Number one, uhuru ambao tunaupata ni uhuru mbali na dhambi. Hapa nakutajia tu kwa vipengele. Ni uhuru mbali na dhambi. Ni msingi wangu kwenye utangulizi wa hili somo. Ni uhuru mbali na dhambi. Manake those who have been redeemed, they have been delivered by Christ Jesus. By believing Christ, they are free from sin.
Hawa waliomwamini Kristo, waliomwamini Bwana Yesu wako huru mbali na dhambi, wako huru mbali na uchafu na uovu wa kila namna. Lakini namba 2, uhuru ambao tunaopokea katika Kristo ni uhuru mbali na magonjwa, ni uhuru mbali na magonjwa. Lakini namba 3, uhuru mbali na magonjwa, manake magonjwa hayapaswi kuwa na nguvu kwenye maisha yetu. Kwa ile nimeamini katika Kristo, lazima niwe na uhakika ndani yangu kwamba I've been called into a good health. I've been called into a divine health. Nimeitwa kwenye afya njema, nimeitwa kwenye afya ya kiungu, nimeitiwa maisha ya uzima. Kwa hiyo siwezi kumwamini Yesu Kristo alafu nikayahesabu magonjwa kama ni sehemu ya maisha yangu. Haleluya. Lakini uhuru mbali na umaskini. Paulo mtume anasema mmeijua neema Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyokuwa maskini ingawa alikuwa tajiri, ili mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Uhuru mbali na umaskini. Liberty from lack and poverty. When we are talking poverty, lack and insufficient. Manake kuingia kwenye ulimwengu wa utoshelevu. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 23 mstari wa kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu nami sitapungukiwa na kitu. Je, Mkristo anaamini au akikosa kitu anahesabu kabisa mchungaji hayupo hapo, Bwana hayupo? Lazima uwe na imani kwamba Bwana ambaye nimemwamini Yesu Kristo siku zote yuko pamoja na mimi, sitapungukiwa na kitu. Kristo anatuingiza kwenye ulimwengu wa utoshelevu. Amen. The world of sufficient, ulimwengu wa utoshelevu. Uhuru mbali na nguvu za giza. Maana nguvu za giza zinakuwa zina mamlaka tena kwenye maisha yetu. Haleluya. Sasa nataka tuweze kuangalia kwa vipengele 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kwenye ufunuo wa Kristo, kile ambacho Kristo amefanya alipokuja. Haya ni mambo ya msingi ambayo nataka uyafahamu. Kwa wale ambao tayari ni watendakazi, sikiliza kwa makini, kwa sababu ninataka na uandike pia. Kuna siku utawafundisha watu mambo haya haya. Amen. Kuna siku utawasaidia wengine ambao wanaukulia wokovu mambo haya haya. Haleluya. Kwa hiyo unapoamini katika Kristo, kila ambaye ameshaamini kwa Kristo Yesu, hilo ndio jambo la msingi. Yaani kila ulioko hapa, sahau kila hitaji ulilonalo, alafu ruhusu moyo wako mtake Yesu. Amen. Kwa sababu huwezi kuwa na Yesu ukaendelea kuwa kifungoni. Huwezi kuwa na Yesu ukaendelea kuwa kwenye mateso. Huwezi kuwa na Yesu ukaendelea kuwa kwenye mahangaiko. Ukiweka akili zako kwenye matatizo ulionayo, utaendelea kuteseka, utazunguka sana. Lakini kama utaamini kwenye moyo wako kuhusu Kristo, utaamini. Katika huduma nimeona watu ambao wamemwacha Mungu karibia kabisa na muujiza wao. Amen.
Amen.
Nimeona watu ambao wamerudi nyuma karibia kabisa na uponyaji wao. Wengine kwa kushawishiwa kwa maneno ya udanganyifu, wengine kwa kukosa mizizi na uchanga wa imani. Lakini sitamani uwe mmoja wao. Amen.
Amen.
Lazima uwe na imani thabiti uweze kufahamu. Tunawafundisha, na ukiwa hapa kuna upako na nguvu za Mungu ziko hapa. Ninajua kabisa una shauku ya kupokea na kutendewa, lakini lazima uweze kuunganisha moyo wako na kanuni za kiungu. Haleluya. Mungu anatamani kuona unakuwa salama na unapokea kile unachokihitaji.
Amen.
Lakini moja ya kanuni ya kiungu pia huwa ni subira, ni uvumilivu. Amen. Kanuni ya Mungu ambayo Kristo anatufunulia, anasema ili uweze kupata uhuru kamili, kaa kwenye neno lake. Kwa hiyo wakati wa neno ndio wakati wa kuingia kwenye uhuru, ndio wakati wa kupokea zaidi ule uhuru. Amen. Vifungo vinakatika saa hii. Haleluya. Vifungo vinaharibiwa wakati ambapo nalisikiliza neno la Kristo. Kwa jambo la kwanza, kwa point, jambo la kwanza kwa ufupi sana, kwa sababu nataka tuweze kuomba haya tunaojifunza kwenye muda wa kutosha. Amen. Yesu Kristo, jambo la kwanza tunaona alichokifanya wakati anakuja ufunuo. Yesu amefunuliwa. Maana Tito anasema neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefanya nini? Imefunuliwa. Haleluya. 3:11. Neema ya Mungu iwaokoayo, Tito 3:11, wanadamu wote imefunuliwa. The grace has been revealed to all people. It has been manifested to all people. Wote wanadamu wanao nafasi ya kuamini na kupokea neema. Amen. Ni 2:11 anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefanya nini? Imefunuliwa. Haleluya. Kwa jambo la kwanza ambalo Yesu alifanya, unaweza ukaandika, ni kuokoa watu kutoka kwenye dhambi. Sasa haya mambo kuna namna Kuna kiwango cha ukomavu mtu akiwa nacho tunaweza tukayavunja vunja likawa ni jambo moja, lakini nimeyafanya kuwa saba. Amen. Lakini ni hicho hicho Kristo alichokifanya. Jambo la kwanza ni kuokoa watu kutoka kwenye dhambi, kuokoa watu kutoka kwenye dhambi, kuokoa watu kutoka kwenye dhambi. Soma kwenye Mathayo 1:21, kuokoa watu kutoka kwenye dhambi. Kwa hiyo wokovu ambao Kristo ameuleta duniani, unaposema nimeokoka, nimeokolewa, sio kwamba nimehama kanisa. Kuokolewa kunaanza na kwamba umemwamini Kristo, na ulipoamini umetambua kwamba umeokolewa kutoka katika dhambi. Amen. Kwa sababu ndio uhuru ambao Kristo ametuitia. Hataki tuendelee kuwa mahali pa uchafu. Hakutuitia uchafu, bali alituitia nini? Utakaso. Tutatufungulia ndiko kwenye Wathesalonike wa kwanza. Haleluya. Anasema naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Amen. Kwa hiyo unaona hili ni andiko la kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Jambo la kwanza ambalo malaika anamueleza Yusufu kuhusiana na anamueleza na Mariamu kuhusiana na mwana atakayezaliwa, anawaambia jina lake mtamuita Yesu. Sasa hili jina Yesu kwa lugha nyingine Yeshua linamaanisha the Savior, ama kwa Kiswahili Mwokozi. Kwa hiyo jina Yesu ni Mwokozi. Haleluya. Jina Yesu ni nini? Ni Mwokozi. Kwa hiyo anasema naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Mwokozi, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo jina la Yesu limebeba kazi ambayo amekuja kuifanya. Yesu hakukomboa ili awe Mwokozi, ni Mwokozi ndio maana alikomboa. Kwa hiyo tayari tokea anakuja duniani yeye ametambulishwa kama Mwokozi. Amen. Amekuja kufanya nini? Amekuja kuokoa. Haleluya. Amekuja kumwokoa nani? Amekuja kuokoa watu na dhambi zao. Amekuja kuwatoa watu katika dhambi. Hauwezi kujiokoa kwa nguvu zako. Amen. Hauwezi kujiokoa kwa nini? Kwa nguvu zako. Ni lazima umwamini Yesu Kristo kwa sababu yeye ndiye aliyekwenda msalabani kwa ajili yetu. Ukisoma sasa kwenye kitabu cha Mathayo 26:28, Mathayo 26:28, Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Nataka nikuambie ukweli, Mkristo yoyote ambaye anaishi maisha machafu, anaishi maisha ya dhambi, hawezi kufurahia wokovu aliopokea, hata kuwa na maisha tofauti na mpagani. Amen. Hata kwa sababu hiyo ni kanuni ya kiroho. Hiyo ni kanuni ya kiroho kwamba Yesu Kristo amekuja kututoa katika uchafu wa dhambi, kwa sababu hatuwezi kutembea kwa sura na mfano wa Mungu tukiwa katika hali ya dhambi. Amen. Anasema hii ndiyo damu yangu ya agano. Neno agano, sema agano. Basi sauti yako sema agano. Agano maana yake ni makubaliano ya kisheria, ni makubaliano. Sasa haya makubaliano yalikuwa ni kati ya Mungu na Yesu Kristo kwa ajili ya wanadamu. Kwa hiyo Yesu Kristo anasema Yesu amekubaliana nini na Mungu? Amekubaliana na Mungu kwamba Baba uwasamee kwa kuwa hawajui walitendalo. Amen. Amekubaliana na Mungu kwamba usiwahesabie makosa yao tena. Amekubaliana na Mungu kwamba uwatakase, uwaoshe. Kwa nini? Kwa damu yangu unayomwaga msalabani. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alisema wazi kabla hajafa kwamba damu yake itamwagika msalabani, na hiyo damu ni kwa ondoleo la dhambi. Uingereza hapo limetumika neno remissions of sins. To remit is to remove something totally or completely. Ku remit, kuondoa ni kukitoa kitu mahali jumla kabisa kisiwepo tena. Kwa hiyo anaposema hii ndio damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo, anaonyesha kwamba iko nguvu ya agano jipya ambayo inatokana na damu ya Kristo Yesu, na agano jipya limehusisha mauti ya mtu Kristo pale msalabani kwa ajili ya wanadamu wote. Hiyo nguvu, mtu anapoamini kwa Yesu Kristo, anapoamini kwa Yesu Kristo, anapokea ondoleo la dhambi. Haleluya. Sasa Paulo anawaambia Wakorinto kwamba neno la msalaba ni upuuzi kwao wanaopotea, lakini kwetu sisi ni nini? Ni nini?
Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu.
Ni nguvu ya Mungu. Amen. Neno la msalaba ni upuuzi kwa wanaopotea. Hichi ninachokuambia, mtu ambaye haelewi anaona ni upuuzi.
Anaona haielewi. Wakorintho wa kwanza 1:18 anasema kwa sababu neno la msalaba, yani Biblia inajitosheleza, inajua kabisa kuna watu tukiwaambia kwamba Kristo alikwenda msalaba, sio yule mnaangalia kwenye movie. Amen. Ni mfano tu mzuri nafundisha wengi, lakini Yesu Kristo kwamba alikwenda msalabani kwa ajili yako, kwa ajili ya watu. Ili nini? Kwa sababu mwanadamu wakati ameanguka katika dhambi, Adam na Eva, mwanadamu wa kwanza pale bustanini, Mungu alianza mchakato wa wokovu kwa sababu mwanadamu alikuwa amepatanishwa na Mungu. Lakini Isaya 59:1-2 anasema maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na uso wa Mungu. Dhambi ilileta uadui kati ya mtu na nani? Na Mungu. Ilimfanya mwanadamu asiweze kuhusiana na Mungu kama mwanzo. Sasa alichokifanya Mungu wakati wote wa Musa, bado wanadamu waliletewa sheria, wakaletewa amri 10: usiue, usiibe, usizini, waheshima, lakini walizivunja zote kwa sababu dhambi haukuwa ugonjwa wa nje, ni ugonjwa wa ndani. Amen. Kwa hiyo sheria yenyewe ilikuwa ikijaribu kutibu ugonjwa wa ndani kuanzia wapi? Nje.
Nje.
Lakini kumbe hiyo sheria ni dawa inayosema for external use only. Lakini kuna neema na kweli ambayo imekuja kwa Kristo. Yesu Kristo alipokuja, yeye hakuanza kutibu ugonjwa wa dhambi kuanzia nje. Amen.
Amen.
Alianza kutibu ugonjwa wa dhambi kuanzia wapi?
Ndani.
Ndani. Ndio maana anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Amen. Ndio maana anasema hivi kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 6, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu. Sasa kuna mtu mwingine akisikia hapo aulaye mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu anachanganyikiwa. Haleluya. Haleluya. Unajua huwa ninaonaga Wakristo wanavyoshambulia wenzao kwenye mitandao na kwenye TV. Kwa unakuta kanisa moja linasema linakataza, wanatumia hivi, wewe wanatumia sijui mafuta, wewe sijui wanatumia chumvi, wewe sijui wanatumia maji. Haleluya. Lakini hilo kanisa linakuta linafukiza. Amen. Sasa unajua ukizoea kitu unaona ni cha kawaida, lakini leo hapa ni mkiwa mnasubiri nije kwenye ibada, ningeingia ninafukiza zangu hivi uvumba. Hey. Yekuwa tuongee tu ukweli, hamsingeelewa. Yaani lakini kuna mahali huwa mnaenda mmezoea. Amen. Yaani ni kuzoea. Unajua mtu akizoea kitu cha kawaida. Haleluya. Niliwahi nikiwa niko shuleni, niliwahi kualikwa kuhudhuria ibada moja ya kanisa fulani na marafiki zangu. Kwa hiyo nikaenda. Sasa nimefika pale nashangaa nimepita mlangoni nikaguswa kibega kidogo, nikavutwa kidogo. Nikaangalia kumbe pale mlangoni siku ilikuwa ukiingia unachovya kidogo afu unapiga nini? Ishara msalaba. Na nikachovya nikapiga, nikakaa mbele, walinicheka siku hiyo. Wakati mtumishi wa Mungu anafukiza nilikohoa. Nilikohoa kweli kweli. Lakini wenzangu naona wamezama, wao wamezoea. Haleluya. Sasa kwa hiyo kuna mwingine pia akiona neno tu, akiona nguvu za Mungu tu, haoni mafuta, haoni chumvi, anajisikia vibaya. Mwingine unakuta amekuja na kwake yako kwenye pochi. Wakati unaomba anasema Mungu upako uingie na huku. Haleluya. Lakini ukikaa vizuri kwenye neno utazoea. Haleluya. Na utapokea zaidi. Amen. Yesu Kristo ametuokoa kutoka kwenye nini? Dhambi. Kwa hiyo unapomwamini Yesu Kristo unapokea ukombozi na uhuru mbali na dhambi. Amen. Na uhuru mbali na nini? Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akila wala asife. Anasema, au ukiendelea, tuendelee na hiyo mistari 53 pale. Okay, kuanzia 51 anasema, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Yesu alikuwa anaongea maneno akiwa bado hajapelekwa msalabani, na anaongea maneno mbele ya viongozi wa dini waliosoma dini zao.
Ondoa tafsiri ya Kiingereza.
Anawaambia, mimi nimekuja kuwapa chakula. Wakaambia okay, chakula ni cha uzima. Wakasema tupe. Akasema chakula hicho ni mimi. Amen.
Labda akikwambia ndio hiyo.
Mstari wa ukiendelea, angalia mstari wa 52. Anasema chakula hicho ni mimi, nimejitoa ulimwengu mzima unitafute, unywe na damu yangu. Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, Awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake tuule? Tuliniwaambia Jumapili kuna watu wa mwilini. Amen. Kwa hiyo hata unakuta watu wengi wa dini bado ni wa mwilini, wanatafsiri mambo ya kiroho kimwili. Amen.
Amen.
Wakaona ni kufuru. Yesu anasema tule mwili wake, tunywe damu yake. Hatujawahi kula nyama ya mtu sisi. Hatujawahi kunywa. Hivi unajua ni kwa sababu tumezoea kwenye ule ushirika wa mtakatifu, the Holy Communion, tunachukua mkate na kinywaji. Unajua? Haleluya. Hebu nisikize kwa makini. Hebu fanya wewe ndo jambo jipya. Unajua wale ambao umetoka moja kwa moja kwenye Ukristo huko hapo unasikiliza, haikusumbui sana. Hebu jaribu kufikiri. Mtumishi anachukua kikombe kile, huwa tunashiriki hapa, mnaona ameweka pale, wengine wameweka mzao wa mzabibu, ameshika na kamkate. Anasema huu mkate ni mwili wa Yesu. Mwili. Alafu anasema hichi kinywaji ni nini?
Damu.
Ni damu. Kwa maana nyingine pale unaenda kunywa nini? Damu kabisa yani. Haleluya. Acha tu Yesu, sema tu unaenda kunywa damu. Amen. Kwa hiyo njoo unywe nini? Damu. Ule na mwili wa tumezoea, tunaenda tu. Lakini mtu mwingine ambaye hajawahi kusikia hivyo vitu, akija anasema kabisa wale ni wachawi, wanakula nyama ya Yesu, wanakunywa na damu. Amen. Kanisa linalokunywa nini? Damu. Haleluya. Ila wewe umezoea, unaona kawaida tu. Sasa hata tukisoma ya maandiko unasema yes, amen. Au la. Lakini hao Wayahudi hawajawahi kumsikia mtu duniani anasema kuleni mwili wangu, kunyweni damu yangu. Hata leo wewe Biblia unaelewa kirahisi, lakini leo Yesu ndo angekuwa amekuja, alafu tunamsikia anahubiri kule Mbezi, anasema jamani, nimekuja nitatoa mwili wangu mle mnywe na damu yangu, na hatujawahi kusikia popote. Lazima tungeogopa. Haleluya.
Amen.
Kwa Wayahudi walitaharuki, mstari wa 53, waliogopa kwamba huyu mtu. Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Amen.
Amen.
Msipokula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima wapi? Ndani yenu. Mstari wa 54. 54. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Ukiendelea kusoma kule, nini kilitokea? 67 kule, nini kilitokea?
Walikimbia, waliondoka.
Wanafunzi wake walifanya nini? Baadhi ya wanafunzi wake walimwacha. Wakasema, mwalimu, nilikuwa na kuamini, mwalimu, nilikuwa na kukubali, lakini kwa haya maneno, huu ni ushirikina. Wakaondoka wakamwacha Yesu. Biblia yenyewe inasema basi watu wangapi? Wachache. Wachache.
Wengi.
Wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu. Amen. Waliposikia umeondoa. Haleluya. Ulikuwa umeweka mstari wangapi?
51.
Anasema basi wengi miongoni mwao wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni nini? Ni gumu. Ni nani awezaye kulisikia?
Mbona umetoa pale na wewe?
Wakajadiliana. Hili ndio maana sasa nimekuambia mambo ya kiroho yanahitaji subira. Amen. Hufundishi unachokijua wakati wote. Ukiona jambo ni jipya, tuliza roho yako. Amen. Sikiliza kwa makini. Muombe Mungu akusaidie. Neno ni gumu. 61. Wakasikia wakaona neno ni gumu sana. Mstari wa 61. Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Walinung'unika kwa ajili ya mafundisho. Fundisho gani hilo? Hapana bwana. Hayo mafundisho hapana. Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huku alikokuwako kwanza? Hapo ndo anawachanganya kabisa kwamba atapaa. Anaambia sasa, nimewaambia tu kula na kunywa damu, mnashangaa hivi. Vipi mkiniona nikipaa? Amen. Si mtashangaa zaidi. Mstari wa 63. 63. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. 67, twende 67. Okay, 64 anasema lakini kuna wengine. 67. 64, 64. 64.
Anasema lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. 65. Akasema kwa sababu hiyo nimewaambia kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. 66. Tusome kwa pamoja, 1 2 3.
Kwa ajili ya hayo
Wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakafanya nini?
wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena.
Wasifanye nini? Mgeukie mwenzako mwambie Yesu aliachwa na wanafunzi wake.
Yesu aliacha.
Kuna wanafunzi walimwacha mpaka Yesu. Amen. Kwa nini amewapiga, amewatukana, amewakosea nini? Amefundisha jambo gumu. Amen. Wakasema hiyo ya kula mwili na kunywa damu baki nayo. Wakaondoka, kila mtu akaendelea na shughuli zake. Yesu akawageukia waliobaki. Mstari wa 67 akawaambia tena shara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Sasa angalia Petro akasemaje? Tusome kwa sauti, 1 2 3. Basi Simon Petro akajibu, Bwana, twende kwa nani?
Kaka nitakuchapa, nenda kakae pale.
Geukie mwenzako mwambie twende kwa nani? Amen. Kwa nini? Endelea pale, anasemaje?
Fimbo iko wapi?
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Wewe kuna fimbo ulitoa pale. Fimbo niliweka pale
Yesu anamwambia, Petro anamwambia Yesu, mimi napenda maneno yako. Una maneno ya uzima, una maneno ambayo yanaleta uhai mtu akisikiliza.
niliweka pale kwenye carpet pale, umeweka wapi?
Amen. Una maneno yanayoamsha vilivyokufa, una maneno yanayoponya vilivyougua.
Kwa nini sasa? Mimi nimeweka pale.
Niende kwa nani? Kwako kuna maneno ya uzima wa milele. Kwa hiyo hiki tunachokizungumza ndio ile kwenye Wakorintho wa kwanza 1:18 kwamba neno la msalaba ni upuuzi kwa wanaopotea, lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Mtu akisikia anaweza kaona kama ni upuuzi. Hawa Kristo wanaongea nini? Kwamba Yesu amemwaga damu msalabani kwa ajili yao, eti Yesu ametakasa, ameondoa dhambi ipi? Hamna, hamna. Lakini hayo mnayoona ni upuuzi. Hilo neno la msalaba, kufa na kufufuka kwa Kristo, ndio neno la msalaba. Hilo neno la msalaba kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Amen.
Amen. Amen.
Kwetu sisi tunaookolewa ni nini? Ni nguvu ya Mungu.
Nguvu ya Mungu.
We are experiencing the power of God from the cross. Tukiangalia kazi ambayo Kristo ameifanya pale msalabani, tunaziona nguvu za Mungu zikibadilisha maisha ya watu.
Nakuchapa pia.
Ndio maana unaona mtu amekuwa kwenye uovu kwa muda mrefu, amepigwa, mwingine alikuwa ni tabia ya wizi, kapigwa, kawekwa sero mara nyingi, anatoka ni mwizi bado, lakini anasikia injili ya Kristo, anageuka, anabadilika, anakuwa mtu mpya.
Kaa kwenye kiti.
Kwa sababu injili, Paulo anasema kwenye Warumi 1:16, ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Gospel is the power of God for what? Unto salvation. Gospel is the power. Injili ni nguvu. Amen. Ni nguvu, ni nguvu, ni uwezo wa Mungu uletao nini? Wokovu. Anasema sionee haya injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao nini? Wokovu. Kwa hiyo kuna mtu ambaye amejaribu kujibadilisha kwa nguvu zake, hawezi. Anapokutana na nguvu ya Mungu inakata kila kiu ya uovu ndani yake.
Nimehangaika, nimekwambia usitoe translation ya Kiswahili mpaka akwambie.
Amen. Lakini jambo la kwanza nimezungumzia kwa undani sana. Ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24.
Nimekwambia utoe.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24.
Acha hiyo ya Kiswahili.
Anaelezea Petro kwamba Yesu Kristo jinsi ambavyo alichukua dhambi zetu pale msalabani ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki.
Umeona akisoma ya Kiingereza. Acha ya Kiswahili hii, usiweke ya Kiingereza.
Anasema na kwa kupigwa kwake tulipona. Yesu alifanya nini? Alifanya nini? Pale kwenye andiko anasemaje? Alifanya nini? Alizichukua. Alifanya nini? Alizichukua dhambi zetu. Kwa nini achukue? Kwa sababu hatupaswi kuwa na dhambi. Amen.
Amen.
Ndiyo, anaiondoa dhambi, amechukua dhambi. Soma ya maandiko. Yesu amechukua dhambi zetu ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa hiyo tuko huru mbali na dhambi. Yesu amekuja kumtoa. Ushindi wa kwanza sio nilipoombewa nimepata gari. Kabla ya hapo, Kristo anataka kuona muujiza wa kwanza unaoshangilia na kufurahia kwenye maisha yako ni kushinda dhambi. Ni wokovu ambao umeupokea mbali na dhambi. Amen. Mbali na kila uchafu na uovu wa dunia hii, kwa sababu ndiyo kazi ya kwanza iliyomleta duniani.
Kaa kwenye kiti.
Anasema alikuja kuokoa watu wake na dhambi zao.
Kaa kwenye kiti. Kaa kwenye kiti.
Amen. Lakini jambo la pili, Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele.
Nitakuchapa. Kaa kwenye kiti.
Ukisoma kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa 10, sema Yesu alikuja ili niwe na uzima kisha niwe nao tele.
Yes.
Yohana 10:10, Yohana 10:10, Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Yesu anasema mwizi haji ila aibe.
Nimesema kaa kwenye kiti.
Yaani mwizi huja kwa kusudi la kuiba, kuchinja na kuharibu. Na huyu mwizi anayezungumziwa hapa ni Ibilisi, Shetani. Amen. Yesu anasema shetani anapokuja kwenye maisha ya mtu, anakuja moja, kuiba; mbili, kuchinja; na tatu ni kuharibu. Amen. Analeta uharibifu kwenye maisha ya mtu. Kwa mtu anaweza akawa amekamatwa kwenye uovu, amekamatwa kwenye nguvu za giza, amekamatwa kwenye uchafu wa dunia hii. Lengo la shetani ni kuiba. Unaona mtu unakuta wengine ni vijana wamekamatwa kwenye madawa kulevya, wavuta bangi, watumiaji wa madawa kulevya, wengine wamekamatwa kwenye zinaa, uasherati, wengine ni makahaba, wengine wamekamatwa kwenye ulevi, wengine ushirikina, wanaamini miungu mingine. Lakini unashangaa anapookolewa na Mungu, yule aliyekuwa mchafu anapotakaswa na kufanyika mwenye haki wa Mungu, unashangaa naye anaanza kuwa mhubiri wa Injili. Unashangaa kuna watu wanasema jamani, fulani ndo alinisaidia na mimi nikaokoka. Unashangaa watu wanashangaa, huyu alikuwaga na maisha machafu, leo hii naye ni mwinjilisti, leo hii naye ni mtume, anahubiri, watu wanaokolewa. Kumbe shetani alijua huyu mtu ana kitu, ndio maana aliiba maisha yake. Amen. Aliyachinja, aliyaharibu kwa uchafu. Kwa hiyo hawa wanaoishi kwenye dhambi, kwa nini lazima tuwafuate? Kwa lazima tuwashurutishe kwa jina la Yesu, tuwahubirie Injili, kwa sababu wao hawajui kwamba kuna kitu kiko ndani yao. Wanahisi kwamba wameyawezea maisha, lakini kumbe adui ameiba kilichoko ndani yao. Hata kama wanajifurahisha katika dhambi, lakini maandiko yanatuonyesha adui shetani anapokuja kwenye maisha ya mtu anakuja ili kuleta uharibifu. Amen. Lakini Yesu anasema mimi nilikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Nilikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Haleluya. Ukiangalia hapo kwenye andiko hilo anaposema nilikuja ili muwe na uzima, kwenye asili ya neno lililotumika hapo limetumika neno zoe, lilikuwa linamaanisha God's kind of life. Amen. God's kind of life, the God's kind of life, yani uzima ama uhai unaotokana na Mungu, uzima ama uhai unaotokana na Mungu. Haleluya.
Amen.
Sema uzima wa Mungu ndani yangu.
Uzima wa Mungu ndani yangu.
Paza sauti yako, sema uzima wa Mungu ndani yangu.
Uzima wa Mungu ndani yangu.
Kwa hiyo Kristo alikuja ili tuwe na uzima wake, ili tubebe uhai wake. Manake maisha yetu yasiwe yametegemea kitu kingine isipokuwa yamemtegemea yeye. Manake kitu pasipo uzima hakina uhai. Kwa hiyo nikisema ninao uzima wa Mungu ndani yangu, manake kila ninachokifanya ni matokeo ya uhai wa Mungu ulioko wapi? Ndani yangu. Kama huo uhai ukitoka, I cannot operate the way I'm operating. Siwezi kufanya vile ninavyofanya. Siwezi kutenda vile ninavyotenda. Ili nitende vile ninavyotakiwa kutenda, lazima niwe na uhai wa Mungu ndani yangu. Sasa huo uzima wa Mungu, tunaposema the God's kind of life, uzima wa Mungu, manake unatokana na Mungu. Kwa hiyo kile ambacho Mungu anacho ndicho ambacho ametupa. Kama ambavyo God, he cannot contact sickness. Mungu hawezi kuugua, Mungu hawezi kuwa mgonjwa. Amen. Yesu Kristo hakuwahi kuugua. Haleluya. Yesu Kristo amechukua magonjwa yetu pia. Kwa kupigwa kwake tumefanya nini? Tumeponywa. Kwa hiyo tunapokuwa na uzima wa Kristo, manake we have the kind of life which can resist every kind of sickness and disease. Tuna aina fulani ya uhai ambao una uwezo wa kuzuia, kupingana na kila udhaifu na kila ugonjwa kwenye miili yetu. Amen. Sijui kama unanielewa. Yaani mtu akifahamu ufunuo na ukakiri kabisa kwamba ninao uzima wa Mungu, ukaacha maombi ya kulia na kulalamika, ukawa unakiri ushindi kama maandiko yanavyosema. Imeandikwa kwenye Yohana 10:10, alikuja ili niwe na uzima kisha niwe nao tele. You believe, ukisema kwa imani uzima wa Mungu ni nguvu ya Mungu. Amen. Unaona kuna kitu kinabadilika ndani yako. Unaona namna ambavyo unakuwa mkubwa kuliko magonjwa, unakuwa mkubwa kuliko matatizo. Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa Kristo tumeona hata kwenye ile Yohana 6 anasema ule mwili wangu atapokea nini? Uzima. Uzima wangu utakaa wapi?
Ndani yake. Alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Lakini jambo la tatu, Yesu Kristo anaonyesha kwamba alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Jesus he is always looking unto the lost so that he can save them. Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ukisoma kwenye Luka 19 mstari wa 10. Luka 19 mstari wa 10. Alikuja kutafuta na kuokoa kilichofanya nini? Kilichopotea. Tuseme kwa sauti pale, anasemaje?
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Haya maneno Yesu Kristo anasema kwa sababu watu walimshangaa. Amen. Walipomwona Yesu anaenda mpaka nyumbani kwa nani? Kwa mtoza ushuru Zakayo.
watoza ushuru.
Akasema huyu Yesu hatumuelewi, anakaa na wenye dhambi. Yesu Kristo akawaambia, nilikuja sio kwa ajili ya wenye afya, bali wagonjwa, ili wapate nini? Afya. Sasa kuna Wakristo ambao ni wa dini, wao wanayapotosha maandiko. Yeye ameshamfahamu Kristo, lakini bado anaishi kama mtumwa. Akimbona tuelewi maisha yako ni machafu vipi? Yesu alikuja kwa ajili ya wagonjwa. Alikuja kwa ajili ya wachafu. Yesu alikuja kwa ajili ya wachafu wawe wasafi. Hakuja kwa ajili ya wachafu ili waendelee kuwa wachafu. Amen. Yesu alikuja kwa ajili ya wenye wagonjwa wawe wenye afya. Alikuja kwa ajili ya wasio na furaha wawe na furaha. Kwa hiyo huwezi ukasema umempata Yesu afu bado maisha yako yakaendelea kuwa vile vile. Amen.
Amen.
Yesu Kristo akawaambia wale wanaomsema, unakaa na wenye dhambi, unakaa na waovu. Wewe Yesu vipi wewe? Wewe ni mwana wa Mungu kweli wewe? Unaingia kwa wala rushwa. Yesu akawaambia, nilikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Amen.
Anaposema kilichopotea, maana yake kilikuwa mahali, kilikuwa kinamilikiwa na nani? Na Mungu, lakini kilipotea katika dhambi. Amen.
Amen.
Wale ambao tumeokolewa ndo tunaimbaga nalipotea katika dhambi akaja Yesu kufanya nini? Yesu amekuokoa kutoka katika dhambi. Yesu anasema nilikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Amen.
Amen.
Sasa ngoja nizungumzie hizi point alafu tuweze kuwa na hitimisho zuri. Number 4, Yesu alipokuja alitutoa gizani na kutuingiza nuruni. Soma kwenye Wakolosai 1:13. Wakolosai 1:13 anasema naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza. Mungu alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza kupitia Kristo. Akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo
lake.
Yohana 3:19 anasema na hukumu ndiyo hii ya kuwa nuru ilikuja ulimwenguni, watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa kuwa matendo yao yalikuwa maovu. Amen. Yohana 3:19 anasema na hii ndio hukumu ya kuwa nuru ilikuja ulimwenguni, watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa kuwa matendo yao yalikuwa maovu. Amen. Kwa hiyo mtu anapokuwa anaishi kwenye uovu anahesabiwa yuko wapi? Gizani. Na hii ndio hukumu ya kuwa nuru imekuja wapi? Na watu wakapenda giza. Kwa hiyo mtu anapoishi maisha ya uovu anahesabiwa yuko gizani. Sasa Paulo anatuambia kwenye Wakolosai 1:13 kwamba Kristo ametuokoa. Amen. Kutoka katika nguvu za nini? Za giza. Tumetolewa gizani, tumeingizwa nuruni. Sema nimetolewa gizani, nimeingizwa nuruni. Number 5, ametutoa kuzimu mahali pa chini, ametuingiza mbinguni mahali pa juu. Namba 5, Yesu Kristo ametutoa kuzimu mahali pa chini, ametuingiza mbinguni mahali pa juu. Kusoma Waefeso sura ya 2 mstari wa 6. Waefeso 2:6, Waefeso 2:6. Waefeso 2:6. Haleluya. Ametutoa kuzimu mahali pa chini, ametuingiza mbinguni mahali pa juu. Waefeso 2:6 anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Kwa nini tunatumia lugha hiyo kwamba Yesu Kristo ametutoa kuzimu? Kwa sababu maandiko yanasema tulikufa pamoja naye. Amen.
Amen.
Tulikufa pamoja naye. Anzia mstari wa 5. Tulikufa pamoja naye. Hatukuishia hapo, akatufufua. Amen. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Mstari wa 6 anasema, mstari wa 6, akatufufua pamoja naye, ametuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Ametuketisha pamoja na nani? Na Kristo. Kristo ameketi wapi? Amen. Anasema katika Kristo Yesu. Kwa hiyo tumetolewa mahali pa chini, kuzimu, tumepandishwa sisi tunaishi mahali pa mbinguni. Amen. Tunaishi mahali pa wapi? Pa mbinguni. Nafikiri kwenye Wakolosai sura ya 2 mstari wa 12, Wakolosai 2:12, Wakolosai 2:12, Wakolosai, fungua Wakolosai 2:12. Yesu Kristo ametoa kuzimu mahali pa chini, ametuingiza mbinguni mahali pa juu. Wakolosai 2:12 anasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye. Kwa kufanya nini? Kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Amen. Namba 6, Yesu alikuja ili kila amwaminie asipotee. Ili kila amwaminie asipotee. Yohana 3:16. Yeye alikuja ili kila amwaminie asipotee. Yoyote anayemwamini Yesu Kristo asione uharibifu, asipotee kwenye jambo lolote, asipotee. Roho yake imeokolewa, isipotee. Yeye asipotee, awe amepatikana kwenye mikono ya Mungu. Yohana 3:16 anasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, kila amwaminie asifanye nini? Kila amwaminie asifanye nini? Bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Kristo alikuja ili kila amwaminie asipotee. Kwa hiyo wale ambao tumemwamini Yesu Kristo hatuwezi kupotea. Amen. Watu wa duniani wengine huwa wanawaaminisha watu wakiokoka kwamba umepotea wewe, lakini wao ndio wamepotea hawajui. Amen. Wao ndio wamepotea wafanya nini? Hawajui. Namba 7 na mwisho, alikuja kutupatanisha na Mungu. Wakorintho wa pili 5:18. Alikuja kutupatanisha na Mungu. Yesu Kristo alikuja kutupatanisha na Mungu. Nilisema kwenye ile Isaya 59:1-2 namna ambavyo maovu na dhambi zilitufarakanisha na Mungu. Lakini Kristo amekuja kuwa kipatanisho chetu. Amekuja kutupatanisha. Anasema lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Amen. Naye alitupa huduma ya upatanisho. Haleluya. 18, 19 anasema yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nini? Asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Sasa nisikilize kwa makini. Amen. Tumeangalia jambo la kwanza, kile ambacho Yesu amekifanya kwetu. Sasa haya mambo yanakaa kwenye sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, kwa yule ambaye bado hajamwamini Yesu Kristo, haya mambo ili yawe halisi, yawe yamefanyika kwake, ni lazima afanye nini? Aamini katika Kristo. Kwa mfano, tuliona jambo la kwanza kwamba Yesu ametuokoa kutoka katika dhambi. Wokovu dhidi ya dhambi umeachiliwa kwa watu wote, lakini mtu ambaye bado hajaamini katika Kristo ni mtumwa wa dhambi. Amen. Jambo la pili, nafasi ya pili ni kwa yule ambaye ameshamwamini Yesu Kristo, haya mambo yameshatendeka kwake. Kwa nini tunapomwamini Yesu Kristo tunapaswa kuwa chini ya mafundisho, kujifunza? Kwa sababu ndio tunaukulia wokovu kwenye uhalisia wa kile ambacho Kristo amefanya kwenye maisha yetu. Kwa mfano, Yesu ametuokoa kutoka kwenye dhambi. Unapokuja hapo unaposema namwamini Yesu Kristo leo unaokoka. Ni kweli unasamehewa dhambi zako zote. Umepokea msamaha wa dhambi. Lakini kama hautakaa kwenye mafundisho sahihi Ya neno la Mungu. Unaweza ukashangaa haipiti. Haitachukua muda, utarudi nyuma, utakuwa kama mtu ambaye hajawahi kuokoka. Amen. Ndio maana Yesu Kristo anasisitiza mtu ili wa mwanafunzi wake akae kwenye neno lake. Amen. Ili mtu awe mwanafunzi wa Yesu, Yesu anasisitiza huyu mtu akae kwenye nini? Kwenye neno lake. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo sasa tukaona jambo la kwanza, Yesu ametuokoa kutoka kwenye dhambi. Sema Yesu ametuokoa kutoka kwenye dhambi. Jambo la pili, ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Paza sauti yako. Ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Jambo la tatu, amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kiri kama ninavyosema. Jambo la tatu, amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Amekuja kutafuta na kuokoa.
Jambo la nne, ametutoa gizani, ametuingiza nuruni.
Ametutoa gizani, ametuingiza nuruni.
Jambo la tano, ametutoa kuzimu, ametuingiza mbinguni.
Ametutoa ametuingiza mbinguni.
Jambo la sita, amekuja ili kila mwaminie asipotee.
Amekuja kila mwanadamu.
Jambo la saba, ametupatanisha na Mungu. Sasa kuna mambo ya kufanya ukishakuwa na Yesu Kristo. Jambo la kwanza, mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuwa mwanafunzi wake, ni kuwa mwanafunzi wake. Maana yake jifunze kwake kupitia Biblia na mafundisho ya neno la Mungu. Mtazame na kumsikiliza Yesu Kristo wakati wote. Kwa kila mmoja ulioko hapa, Yesu Kristo, unapopokea wokovu unaitwa kuwa mwanafunzi wa Yesu. Yesu anataka ujifunze, kwa sababu huwezi kukua kiroho, huwezi kujua, huwezi kufahamu kama haujifunzi. Amen. Kwa hiyo lazima ujifunze. Maombi ni masomo. Maombi ni masomo. Hujui tu kuomba kwa sababu umeanza kuomba. Lazima ujifunze. Kwa hiyo unaomba, lakini kadri unavyojifunza unafahamu namna sahihi ya kuomba. Haleluya. Nakumbuka wakati tunakuwa kiroho, tulikuwa tuna vikundi vya maombi, unasikia mtu anaomba. Sasa kuna wakati unaomba lakini unajikuta unaomba huku unamsikia na mwenzako. Amen. Kwa hiyo unamsikia mpaka unatamani kucheka. Anaomba unasikia mtu anasema Yesu nakuchukua na kupeleka kuzimu. Wapige hao, wapige hao, wapige hao, watakiona cha moto hao wanaoshindana mimi, Mungu nakuchukua. Sasa nikaanza kujiuliza, huyu unajua anakosa adabu bila kujua, lakini Mungu anamsamehe tu maana ni mtoto wake. Amen. Yaani wewe unaenda kumchukua Mungu. Yaani unamchukua baba yako, unamwambia baba nakuchukua na kupeleka dukani, nenda kanunulie vocha, niletee vocha hapa. Na wakati Mungu amekupa mamlaka. Amen. Amekupa nini? Mamlaka. Amekupa uwezo. Mungu asemi mimi nitatoa pepo, anasema ninyi mtatoa pepo. Mungu asemi mimi nitakuja nifufue wafu, anasema fufueni wafu. Amen. Maana yake nimewapa uwezo, nimewapa upako, nimewapa nguvu. Kwa hiyo badala ya kusema ninashuka ninampeleka Mungu kuzimu, wewe sema tu naachilia moto mpaka kuzimu kwa jina la Yesu. Unaposema inakuwa kwa sababu Mungu ameweka mamlaka wapi? Ndani yako. Huna haja ya kumwambia Mungu wapige, wapige, no, sema tu napiga kwa jina la Yesu. Yaani wewe unatamka kwa niaba ya Mungu. Amen. Kwa hiyo jambo la kwanza, lazima ukubali kuwa mwanafunzi wa Yesu, uweze kujifunza ufahamu yote kuhusiana na wokovu kupitia Biblia, kwa kujifunza ufahamu kuhusu Roho Mtakatifu, ufahamu kuhusu kufunga, kuhusu kuomba, ufahamu kuhusu maisha matakatifu, kutembea kwa mtakatifu. Kwa hiyo kuna mtu ambaye akisikia maisha matakatifu anaona haiwezekani kwa sababu hana ufahamu, lakini akikaa kwenye neno la Mungu akajifunza, anagundua yote yanawezekana. Jambo la pili ni kuwa mtumishi wake. Jambo la kwanza nimesema mambo ya kufanya ukiwa na Yesu. La kwanza ni kuwa mwanafunzi wake. Lakini jambo la pili ni kuwa mtumishi wake. Yesu Kristo anatuonyesha jinsi ambavyo alikutana na wanafunzi wake. Alipokutana aliwaambia nifuate. Walipomfuata, wito wa kwanza alipowaita walimfuata. Walipomfuata Yesu aliwafanya kuwa nini? Wanafunzi. Wakaanza kujifunza, wakaanza kujifunza, wakaanza. Tunaona wanafunzi wa Yesu walikuwa wanajifunza kwa hatua, hawakujifunza kila kitu kwa siku moja. Amen. Ndio maana kuna wakati walikuwa tayari wanajua kuomba, lakini wakamwona Yesu anaomba aina ya maombi ambao wao hawajui kuomba. Wakamwambia Bwana utufundishe kusali. Hawakamwambia Bwana tuombee, walimwambia tufundishe kusali. Walitaka kujifunza ili na wao waombe. Amen.
Haleluya. Yesu akawafundisha jinsi ya kuomba. Baada ya hapo Yesu kusoma kwenye Mathayo sura ya 10 ile mstari wa kwanza, Yesu anaanza kuwatuma, anawaambia nendeni, kaponyeni wagonjwa, toeni pepo, fufueni wafu, kahubirini Injili, habari ya ufalme wa Mungu. Mmepewa bure, toeni bure. Yesu akawatuma. Kwa hiyo kila mmoja ukishaitwa kuwa katika wokovu, namba moja, lazima ukubali kuwa mwanafunzi wa Yesu, ujifunze kwa Yesu. Lakini namba mbili, lazima ukubali kuwa mtumishi wa Yesu. Amen. Umtumikie Yesu, unakuwa mtumishi wake. Unamtumikia Yesu. Unamtumikiaje Yesu? Kumtumikia maana yake kwanza kwa kufanya yote unayoelekezwa kuyafanya na Bwana Yesu. Yesu anatuelekeza kwa njia ya neno lake kupitia Roho Mtakatifu, lakini pia kuwaeleza wengine habari zake, kuwashuhudia wengine, kuhubiri kwa wengine, kuwashuhudia wengine kile ambacho Yesu amekufanyia. Haleluya. Mwaka 2016 nikiwa ninaomba tu, nimejifungia chumbani, Roho Mtakatifu akanisemesha kitu cha ajabu. Nikaa jambo linasumbua sana moyo wangu. Nasikia msukumo, Roho Mungu ananiambia nikahubiri Injili, nikahubiri Injili, nikahubiri Injili. Nikahubiri Injili 2006, 2016, 15. Nikahubiri Injili, nikahubiri Injili. Nikaenda kuhubiri, nilihubiri vijijini. Nilikuwa napita nahubiri mahali ambapo naongea Kiswahili, mwingine anaongea kwa Kimasai. Nahubiri vijijini. Sina mic, sina speaker, sina chochote. Tulikuwa tunakusanyika wakati mwingine wengi kuliko hapa. Lakini nilikuwa nahubiri bila mic, bila nini. Nashuhudia nyumba kwa nyumba. Amen. Nyumba kwa nyumba kabla hata tujaanza huduma ya RGG. Lakini kuna mtu ambaye akisikia kuhubiri Injili, kushuhudia wengine habari za Yesu, anasema nipeni mic muone. Sio mpaka upewe mic. Amen. Uhitaji mic ili kumhubiria mtu. Unamhitaji Yesu. Wewe umeshampokea Yesu? Ndio. Ni mwanafunzi wa Yesu? Ndio. Una Roho Mtakatifu wewe. Sema, anzia hapo ulipo. Anza na ulichonacho sasa. Amen. Anza na huhitaji kusema sasa mtumishi, ngoja nijifunze kwanza nijue mengi ndo nianze kusema. No. Sema kile unachokijua. Amen. Usifundishe ambacho hujajifunza. Hiyo ni kanuni ya msingi kwa mwanafunzi wa Yesu. Amen. Usifundishe ambacho hujajifunza. Usiseme kama hujajifunza bado, usiseme kafunua kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ngoja sasa niwafundishe. Mnaona hapa? Mnaona sasa maandiko yanavyosema kiti cha shetani. Sasa kiti cha shetani umefundishwa? Kama umefundishwa tu Mathayo, Yohana 3:16. Tazama jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee ili kila amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kamata hilo andiko. Amen. Hubiri hilo, lihubiri mara elfu, mara 1000, mara 10,000. Hubiri hilo. Haleluya. Ukiongea na mtu usitafute maandiko, ngoja nikufunulie, ukafunua ambao hujajifunza. Wewe sema ulichojifunza. Haleluya. Hiyo tu Yohana 3:16, tembea na hiyo. Amen. Tembea tu na hiyo Yohana 3:10 na ngapi? Wakati nimeokoka naanza kuhubiri, nakumbuka kuna Mathayo sura ya 5 ile inasema heri heri heri. Nilitembea nayo sana. Amen. Heri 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 heri. Nilitembea nayo sana sana sana. Heri maskini wa njaa. Maskini sijui. Heri watashibishwa sijui heri maskini. Nilitembea nayo. Amen. Heri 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 heri. Yaani hubiri kile ambacho umekielewa, kile ambacho umefundishwa na mchungaji wako. Go and preach that. Amen. Kakiseme kama kilivyo. Kwa hiyo ukiwa mtumishi wa Yesu unawashuhudia watu, waeleze basi Yesu alichokutendea. Waelezee Yesu alipokutoa. Waelezee umefaidika nini toka umemwamini Kristo. Waelezee nini ambacho unakiona kwenye mafundisho unayosikiliza kanisani. Waelezee namna ambavyo ulikuwa mwanzo huwezi kuomba, unaweza kuomba. Waelezee namna ambavyo sasa ukiomba unaona. Kwanza wangapi wameanza kuona vitu rohoni? Piga makofi kwa ajili yao. Huwezi ukakaa chini ya neno ukawa kipofu wa kiroho. Amen. Haleluya. Lazima ujifunze kuona vitu mapema. Lazima macho yako ya kiroho yafunguke uweze kufanya nini? Kuona. Nyosha mikono yako juu. Mshukuru Bwana Yesu kila mmoja. Give thanks to the Lord. Give thanks to the Most High. Mosha takapatala babash. Simama kwa miguu yako na mshukuru Mungu. La braba satara baba shata.
Likaparanda basata. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante kwa neema yako. Maana neema yako imefunuliwa kwa watu wote. Ninakushukuru kwa neema yako Bwana Yesu. Mwambie Yesu nakushukuru kwa neema. Ninakushukuru kwa neema. Ninakushukuru kwa neema Yesu. Ninakushukuru kwa neema Yesu. Ninakushukuru kwa neema. Oh, sataraba shandereba. Mwambie Yesu nakushukuru kwa neema. Mwambie Yesu asante kwa neema yako. Mwambie Yesu asante kwa neema yako. Asante kwa wema na fadhili zako. Mwambie Yesu asante kwa kuzungumza na mimi siku ya leo. Ninaamini ya kwamba wewe ni Mwokozi. Uliniokoa kutoka katika dhambi na mauti. Umenitoa gizani, umenileta nuruni. Umenipa uzima tele. Umeniokoa nisipotee. Umekuja ili nikuamini nisipotee. Umenipatanisha na Mungu. Umenitoa kuzimu, umenipeleka mbinguni. Umenitoa gizani, umeniingiza nuruni. Asante Bwana Yesu. Ninauona uzima wako kwenye maisha yangu. Ninaona ukibadilisha maisha. Wewe ambaye nguvu zako ni nguvu zinazookoa, kama maandiko yanavyosema, nguvu za kutoka mautini zina Mungu, zina Bwana. Mokabalabasatakapadadaba matarabababuzutarabaradabadabadaba japatakatarababasata shaladababa rikabababazutarabalabadarush. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Salalano. Jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Imba heri, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Imba heri, heri ni jina, heri ni jina, jina la Yesu. Oh, hallelujah, Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Kama kuna yeyote ambaye uko hapa na bado haujamwamini Yesu, hujampokea Yesu, hujakata shauri kuokoka, sogea mbele niombe pamoja na wewe. Sogea mbele niombe pamoja na wewe. Umpokee Yesu Kristo. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, tunakuabudu wewe, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Sogea mbele, sogea mbele vizuri. Sema asante Bwana Yesu kwa kunipenda. Fuata maneno haya, sema asante Bwana Yesu kwa kunipenda. Asante kwa kufa na kufufuka kwa ajili yangu. Ninakuamini leo, unirehemu, unisamehe dhambi zangu zote.
Leo
Ingia ndani yangu, unipe maisha mapya.
ingia ndani yangu, nipe maisha mapya.
Leo nimeokoka.
Leo nimeokoka.
Amen.
Amen.
Msaidie mtoto tumwombee. Sogea mbele. Uniguse, niguse. Usiwe unakaa, nilikuelekeza Jumapili hivi kunielewa, ni usiwe unasimama mbele ya speaker. Ukisimama mbele ya speaker mic na sense kule inapiga kelele. Kwa hiyo unasimama hapa au hapo juu, usisimame mbele ya speaker na mic. Umenielewa? Mbona sasa hujaondoka bado? Usikae mbele ya speaker na mic inapiga kelele. Unaitwa nani? Ziada. Unatokea wapi? Na nyosha mikono yako juu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya Ziada ambaye amekuamini na kupokea siku ya leo. Naomba kwa ajili yake katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Maisha yake kuanzia leo yamekuwa maisha mapya. Naamuru uhuru kwenye maisha yake, mbali na kila vifungo vya giza na nguvu za giza. In Jesus mighty name. Uwe huru kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uovu, nguvu za giza hazina mamlaka juu yako, hazitaweza juu yako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Naamuru uhuru ndani yako kuanzia leo na hata milele kwa jina la Yesu. Amen. Kila mmoja simama kwa miguu yako. Nataka tumalize pamoja kuomba. Mshukuru Bwana Yesu. Amini kupokea. Mshukuru Bwana Yesu. Mshukuru Bwana Yesu. La para la bashetelerebo. Amini.